Idara ya Udhibiti Ubora wa Shule Kanda ya Ziwa imepokea mafunzo maalum ya kujikinga na majanga ndani ya maji pindi watumiapo vivuko hivyo kwenda kutekeleza majukumu yao ya ziara katika shule zilizopo maeneo ya visiwani. Mafunzo hayo yametolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza yakiongozwa na mkufunzi wa uokoaji ndani ya maji Saidi Sekobojo kwa lengo la kuwapa mbinu mbalimbali za nadharia na vitendo namna ya kujisaidia wenyewe ama kumsaidia mtu mwingine pindi majanga yanapotokea ndani ya maji.
Tumeendesha mafunzo kwa wasimamizi wa udhibiti wa ubora wa shule wa kanda ya Ziwa kwa mwaliko ambao walitupatia kupitia kamanda wa mkoa wa Zimamoto na Uokoaji Afande Mrakibu Kamila Labani. Alituteua kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo hayo ili kuwawezesha wanapoenda kufanya ukaguzi kwenye shule ambazo ziko visiwani, basi wawe salama na wazingatie usalama pale ambapo wanapanda vyombo ambavyo vinawapeleka katika maeneo hayo. Mafunzo hayo yalihusisha nadharia na vitendo. Yalikuwa katika nyanja nne. Nyanja ya kwanza ilikuwa kuzuia vifo vya kwenye maji. Nyanja ya pili ilikuwa visababishi vinavyosababisha watu kufa maji. Lakini nyanja ya tatu ilikuwa huduma ya kwanza, na nyanja ya nne ilikuwa ni mazoezi ya vitendo ndani ya maji, ni namna gani wanaweza wakajisaidia wao wenyewe pale ambapo wanapata majanga wakiwa kwenye maji, aidha katika shughuli zao au wanapokuwa na vyombo vya usafiri. Lakini ni namna gani ambapo wanaweza kumsaidia mtu aliyepata janga kwenye maji, wao wenyewe wakiwa salama, lakini na yule mtu akiwa salama. Lakini namna ya kumsaidia mtu aliyezama kwenye maji, huduma ya kwanza ambayo inamwezesha yeye kurejesha uhai wake. Walifanya kwa nadharia na walifanya kwa vitendo.
Mdhibiti mkuu ubora wa shule kanda ya Ziwa Lucy Nyanda amewataka wadhibiti ubora wote waliofanikiwa kupata mafunzo hayo wakawe mabalozi kwa kutoa elimu kwa walimu na wanafunzi mashuleni ili kupunguza majanga ya vifo ndani ya maji.
Idara yetu ya udhibiti ubora wa shule huzifikia shule mbalimbali kwa ajili ya kufanya tathmini ya shule ili kuona na kusimamia viwango vya uendeshaji wa elimu nchini. Sasa kwa kuwa tunazo shule zingine ziko maeneo ya visiwani, tunalazimika kutumia vyombo vya usafiri vya majini ikiwemo mitumbwi, feri, meli na boti na vingine vya aina kama hiyo. Lakini kwa kuwa hii ni safari, inatokea wakati mwingine mitumbwi inazima tu, boti zinazima, mitumbwi inakataa kwenda, kunatokea machafuko mengi ziwani. Kutokana na hilo basi, Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikaona kuna umuhimu wa kutupatia mafunzo sisi wadhibiti ubora tulio kando kando ya ziwa, tunaozungukwa na ziwa au na maji, ambao tunalazimika kuvuka kwa ajili ya kwenda kuzifuatilia shule zetu. Kwa hiyo wizara ikatuwezesha ili tuweze kupata mafunzo. Mafunzo haya yametolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao ndio wataalam kabisa wa mambo ya majini. Kwa kweli mafunzo yametolewa kwa weledi mkubwa. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui. Mambo ambayo tulikuwa tunafikiri ndivyo yalivyo, kumbe hayakuwa hivyo. Kuna vitu tulikuwa tunakosea. Kwa mfano, kumwokoa mtu aliyezama majini, tulikuwa tunamlaza chali, tunabonyeza tumbo, maji yanatoka. Kumbe tunafanya kimakosa. Anatakiwa alazwe kifudifudi, ainamishwe, abonyeze tumbo ili maji yaweze kutoka, na mengine mengi sana tumejifunza. Lakini tumejifunza kanuni mbalimbali za kuzuia kuzama au kanuni mbalimbali unazoweza kuzitumia ili usiweze kupata majanga ya kuzama, ikiwemo wewe mwenyewe kuchukua tahadhari. Tumefanya practical, watu tumejirusha kwenye maji, unaziba pua, unaingia. Kwa hiyo tumevaa hizi life jacket, tumejua namna ya kuzitumia, namna ya kujiokoa mkiwa wengi, namna ya kupiga filimbi wakati unatafuta msaada.
Na namna ya kupunga mkono kuashiria kuwa unahitaji msaada kama kumetokea majanga. Kwa kweli nawapongeza wadhibiti ubora wa shule wa wilaya ya Geita, Sengerema na Buchosa. Leo wamejitokeza kwa wingi na wengi wamejitokeza kujirusha ndani ya maji bila uoga kabisa. Hata mimi nimedumbukia ndani ya maji na sikuzama. Unazama kwanza kidogo alafu unaibuka, alafu unaendelea kuelea. Kwa kweli mafunzo haya ni mazuri sana. Na mimi haya mafunzo tunaendesha kwa mikoa yote mitatu, Mwanza, Mara na Geita, kwa wilaya zote ambazo zinazunguka ziwa, ambao wengi wetu wanavuka kwenda kuzifikia shule zilizoko visiwani. Ningetamani sana mafunzo haya yawafikie pia walimu ambao wako maeneo kama hayo, lakini pia yawafikie wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambao hulazimika kuvuka ili wakapate elimu. Kumbe wanapaswa wawe na hii elimu tuliyoipata sisi wadhibiti ubora. Kabla jeshi la uokoaji halijawafikia hao ninaowataja, sisi kama wadhibiti ubora wa shule tumejipanga kwamba baada ya kupata mafunzo haya tukawafundisha walimu, tukawafundisha wanafunzi, lakini pia tuwe na zile posters zinazoelekeza usichezee maeneo yenye maji, usipite wakati maji yani sehemu zenye maji yenye mwendo, wasikatize wanafunzi. Hii elimu tunaenda kuitoa ili kupunguza janga la wanafunzi kuzama au kupoteza maisha kutokana na maji. Kwa hiyo elimu tuliyoipata itawafikia walimu, itawafikia wanafunzi. Lakini sasa hivi tutakuwa pia tuko comfortable. Tutakagua shule zetu bila wasiwasi. Na kinachofuata sasa, kila mdhibiti ubora wa kanda ya Ziwa tutaongea tena na katibu mkuu wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya jemedari wetu Simbeye ambaye ndio mkurugenzi wa udhibiti ubora. Kila mdhibiti ubora apate life jacket la kwake badala ya kwenda kutegemea yale yaliyomo kwenye boti au kwenye feri au kwenye meli.